Yako ni Mahmud Bin Zubeiry katika Sports AM asubuhi hii ya leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2020, tayari kabisa kwenye naye mpaka saa 3 na ushei katika awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza hapa atakuwa na kiungo wa zamani wa klabu ya Majimaji ya Songea aliyepita kwa muda mfupi klabu ya Simba Dar es Salaam kabla kwenda kutumika Bandari ya Mtwara, Ally Abdallah Mopelo. Tutakuwa naye katika awamu hii ya kwanza. Baadaye katika awamu ya pili nitakuwa na katibu mkuu wa amini mtendaji mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao. Yeye atakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango ya timu ya taifa kuelekea mechi mbili za back to back dhidi ya Tunisia kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Lakini pia kwa muktasari tu namna ratiba ya ligi kuu inavyobana maandalizi ya timu za taifa kwenye michuano mbali mbali, namna gani wao TFF wataweza kufanya mambo yote yawezekane kwa ufanisi wa hali ya juu. Kumbuka Wilfred Kidao ni kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Dar es Salaam akitokea Milambo ya Tabora na amecheza timu za taifa hapa Tanzania. Hivyo katika kipindi maalum cha wachezaji inapendeza kuwa na kiongozi wa mpira mchezaji. Ali, nilikuwa namzungumzia Wilfred Kidao, unamfahamu?
Sana kabisa.
Nimekutana naye kwenye ligi kuu katikati ya uwanja, ila alikuwa na kuzidi ufundi.
Nimecheza naye sana. Nimecheza naye sana. Alikuwa na tunashindana.
Kigugumizi cha nini wala?
Tunashindana kwa sababu wote
Alikuwa na kuzidi ufundi. Mimi napenda wakati mwingine tukubaliane.
sawa.
Unajua kuna vitu vinazidiana.
Ni kweli.
Hivyo alikuwa anakuzidi ufundi.
Nashukuru, alikuwa ni mtundu sana.
Alikuwa mtundu. Vizuri sana. Sasa Sports AM kwa kawaida huwa awamu ya kwanza tunawapa fursa wachezaji, wanatukumbusha kwa muktasari historia yao, na baada ya hapo tunakuwa na maswali mawili matatu.
Ndio.
Hebu tupe historia yako. Niambie wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi kimpira hadi ukastaafu, kwa muktasari.
Mimi naitwa Ally Mopelo. Nimeanza kucheza, nimesoma shule Kawawa Primary School. Baada ya kucheza shule ipo Dar es Salaam hapa.
Kawawa iko Iringa hiyo eh? Dar es Salaam, okay.
Baada ya kumaliza shule, bahati mbaya sijabahatika kufaulu. Nikawa nasoma kawaida kawaida tu. Baada ya hapo kaingia kwenye, nilibezi sana kwenye mambo ya mpira. Kwa kweli ni mpaka niligombana sana na mzee. Mzee akataki mimi nicheze mpira, lakini nikawa mimi ni mbishi. Ni mbishi kwa sababu nilikuwa nakijiona na kipaji, na watu walikuwa wananiambia bwana, mbona una kipaji mtoto, cheza, endelea, utaendelea. Na kweli baada ya hapo nikacheza timu ya daraja la tatu, timu yetu ya Milambo kama ya katibu wangu, lakini ya Mburahati.
Ndio. Ya Mburahati.
Naam. Baada ya kucheza pale tukafaulu kucheza kanda. Baada ya kucheza kanda tukakutana na timu tofauti tofauti. Bahati nzuri tulivyomaliza hiyo kanda, timu ya kumbukumbu ya Kinondoni, kipindi hicho ilikuwa na mfadhili Mzee Bai. Akaja nyumbani akanifuata. Baada ya kunifuata, kijana, mimi nataka nikuhitaji, na kweli mimi nikamkubalia, tukaenda tukacheza, na kule tulikutana na wachezaji wengi. Nakumbuka tulikutana na Tusinjole, Abubakari Mkangwa, kulikuwa na Wakongo wengi walikuwepo kule. Na kocha alikuwa ni mzee, mchezaji wa zamani sana wa Simba. Mzee, sijamkumbuka vizuri, ni mzee kidogo amenitoka.
Sawa.
Baada ya pale, baada ya kucheza ile timu ya kumbukumbu, pale ndo mafanikio yangu yalipoanza. Baada ya kutoka pale kulikuwa na kocha nini Likembe Njole, alikuwa na marehemu, Mungu amrehemu, amefariki.
Likembe Njole.
Akanichukua akanipeleka timu ya uhamiaji. Pale uhamiaji nao walikuwa wanacheza ligi daraja tatu, wanapandisha timu yao. Lakini bahati mbaya pale, bahati nzuri nikakutana na kocha Ernest Mokake Nigeria, alikuwa anafundisha ile timu. Baada ya kufundisha ile timu kweli uhamiaji, immigration.
Uhamiaji.
Baada ya kufundisha ile timu Ernest aliona na kipaji. Pale ndo matokeo yangu alipoanza. Akanichukua pale akanifanyia mipango, kwa sababu alikuwa anafundisha timu ya Majimaji miaka ya nyuma. Pale baada ya pale mimi sijafanya interview Majimaji. Nilipotoka zangu pale akapiga simu, mimi moja kwa moja nikaenda Majimaji mwaka 96 hiyo.
Majimaji. 6.
Kweli kule tulifanya vizuri, na bahati nzuri au bahati mbaya nimefika Songea. Lakini unajua unapofika sehemu kuna changamoto nyingi. Mimi nilifika bado mdogo. Mpaka nifika kipindi nilikutana na wakongwe kweli kweli. Kulikuwa na kocha alikuwa Selemani Gwaje.
Kocha alikuwa nani? Selemani Gwaje.
Ya. Baada Pale kufika ni kweli mimi bado mdogo na mwili ndo hao ndo nataka nikupe.
Na wachezaji hao wa Kongo waliowakuta ni kina nani?
Baada ya kukuta pale nikuta na mtu mmoja Dadi Asumani Mkalombe, Dadi Asumani, nikakutana na Shaibu Kambanga, nikakutana na Amri Saidi, tulikutana pale, nikakutana na Kevin Yaule, Sile Sikinde Mbunga nilimkuta, lakini yeye ndo alikuwa anamaliza.
Dadi Athmani. Celestine Sikinde Mbunga.
Bahati nzuri basi mizengo ikawa mingi. Matokeo yake nikawa sasa Majimaji wanaita student. Baada ya kuniona mimi bado mdogo, lakini Mungu amenijalia kipaji akiongopi.
Ndio.
Nilifanya mazoezi kwa nguvu, kocha Selemani Gwaja alinikubali. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza na ndio nilikuwa nimeiteka mkoa. Mechi ilikuwa na Tiger Tunduma.
Ndio.
Kipindi hicho Tiger Tunduma ilikuwa sio mchezo kweli kweli, ya Mbeya.
Tiger.
Katikati ya Mbeya.
Ndio, Mbeya.
Hiyo mechi kweli nilicheza namba 8, mechi nilicheza vizuri sana. Nilicheza vizuri sana.
Tajie kikosi chenu siku hiyo kama unakumbuka.
Kikosi cha siku hiyo kilikuwa goalkeeper alikuwa Shaibu Kambanga, fullback ya kulia alicheza Omar Kapilima, fullback ya kushoto alicheza Omar Hussein.
Kidogo kuna taarifa hapa nimeletewa ni kwamba kocha maarufu hapa nchini Jamhuri Musa Kiwelu Julio amefiwa na mama yake mzazi na msiba upo nyumbani kwao Kigogo mjini Dar es Salaam. Mazishi yanafanyika jioni hii ya leo. Kwa hivyo wadau wa soka, wadau wa michezo kwa ujumla, mnaombwa kujitokeza kumsindikiza mama wa ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. Mama yake Jamhuri Kihwelo, mama yake pia mchezaji mwingine wa zamani Mwanamtwa Kiwelu na ndugu zake wengineo. Ni mama ambaye amebahatika kutoa wachezaji waliowika kwenye soka Tanzania tukianzia enzi tangu za kina marehemu Musa Kiwelu Super na baadaye wakina Muhesa Kiwelu, Mwanamtwa Kiwelu kadhalika, pamoja na Muhehe marehemu. Kwa hivyo ni msiba mkubwa kwetu wadau wa soka, tujitokeze kwenda kumsindikiza mama huyu ambaye mchango wake katika mpira ni huo, kutetea vijana takriban watano walioichezea nchi hii katika kiwango cha juu sana. Naam, narudi kwako Ally Mopelo.
Naam.
Ulikuwa unanisimulia juu ya wachezaji utana nao pale, kukwambia kikosi ambacho kilicheza mechi yako ya kwanza ya ligi kuu dhidi ya timu ya Tiger ya Mbeya. Umeniambia Shaibu Kambangu alikuwa golini, beki ya kulia
Alicheza Omar Kapilima, fullback ya kushoto Omar Hussein, mdogo wake Chinga Mohamed
Omar Kapilima Kabinero. Omar Kapilima, Omar Kapilima namba 2, namba 3 Daima, Omar Hussein Daima.
Hussein. Omar Kapilima, Omar Hussein namba 3. Daima. Pale kati kulikuwa na Amri Saidi, tukawa na Mbopa Ruoga, Ambrose Mwingira.
Mpopa Luoga, Ambrose Mwingira.
Winga alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa winga moja TANESCO alikuwa anaitwa mfupi sana ni nani?
Yule alikuja gadi Yanga nini?
Akafa kaondoka ghafla.
Alikuwa anaitwa jina yule imenitoka.
Yuko TANESCO, jina mimi kidogo limenitoka. Nakumbuka alikuwa anaitwa
Niki. Sio Niki.
Sodiki yule mtu.
Twende tutamkumbuka baadaye.
Namba 8 nikacheza mimi.
Alikuja Yanga kidogo akashindwa akarudi.
Afa kaondoka. Namba 8 nikacheza mimi, 9 na Godfrey Kikumbizi. Namba 10 akacheza Hamisi Ngwena. 11 akacheza ni John Alex Luena.
John Alex Luena.
Nakumbuka hiyo ndio list iliyokuwepo, lakini matokeo ile mechi tuliwafunga goli 2 na hisi kitu kama hicho, lakini alitia kambani goli zote Godfrey Kikumbizi kutoka pasi mfire sawa sawa, na mimi ndio alikuwa pasi zangu ndio zilimpeleka national team.
Matokeo yalikuwaje? Kikumbizi yuko on fire 96. Sawa sawa, pasi zako zilimpeleka national team.
Na nakumbuka.
Sawa sawa. Baada ya hapo ulifanikiwa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza hadi msimu wote?
Baada hapo mimi nikawa mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Mtu ambaye ulimuondoa kwenye nafasi ile ni nani ambaye alikuwa anacheza kabla yako?
Pale alikuwa Dadi Asmani.
Dadi Athmani na mkongwe ambaye alikuwa Baba Jeni tena.
Dadi ameshakuwa mtu mzima.
Sawa sawa. Na pale Majimaji mwaka huo ukiwa pale mwaka huo 96 nafikiri hadi unaondoka.
Naam.
Uliwahi kucheza mechi yote dhidi ya Yanga
Mimi nakumbuka nilicheza mechi na Yanga.
au Simba?
Ili tena mechi hiyo tulicheza Songea. Tulicheza Songea hiyo mechi, nakumbuka tulikuwa through kitu kama hicho.
Na Yanga na Simba.
Na Yanga. Nakumbuka na Yanga.
Sababu na Simba mimi sijakutana nao kipindi hicho mpaka natoka Songea kuja labda kusajili.
Sawa sawa. Mkafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Muungano mwaka 98 mkiwapiku Yanga ambao mlikuwa mnao mnashiriki kutoka bara huku, nadhani timu nyingine ilikuwa ni Mtibwa, eh?
Timu moja ilikuwa kati ya Prison au Mtibwa ambao tulikuwa huko juu, lakini nakumbuka tunachukua ubingwa sisi tuko Mbeya.
Prison.
Tunapiga, tulikuwa tayari tushapata nafasi ya kwenda CAF, nafasi ya pili. Lakini tulipofika Mbeya tukawa tumerelax. Kocha Tauzan kipindi hicho shabadilika, Tauzan alishafika. Nakumbuka tulikuwa naye. Ile mechi nakumbuka tunafunga Prison, kocha alifanya kikosi kama Siara. Mafuadi akaweka mabeki, mabeki akaweka Fuadi. Nakumbuka Amri Saidi alifunga goli, alicheza striker.
Ilikuwaje akafanya hivyo?
Alifanya kwa sababu anaona tayari Yanga upande wa pili walikuwa wanacheza sehemu mechi. Sikumbuki mechi hiyo walikuwa wanacheza na nani ya Yanga.
Ni timu moja ya Zanzibar hivi.
Timu moja ya ligi ya ndani. Maka yeye ndo Yanga washaona wameshachukua ubingwa. Kwa hiyo ile mechi ya huko wakapigwa. Baada ya kupigwa sisi ndo tukapinduka kuja juu. Kwa hiyo ndio maana tukachukua ubingwa. Kwa hiyo kutoka nafasi ya pili tukaja juu, Yanga ikabidi ashuke chini. Kwa hiyo sisi tukachukua ubingwa mwaka 98.
Ndio. Nini siri ya mafanikio ya kikosi chenu mwaka huu 98 kuchukua ubingwa wa ligi ya Muungano? Kwa sababu ligi ni ndefu, ilikuwa na timu nyingi katika hatua za awali, ilikuwa kuna vigogo Simba na nyinginezo, Sigara ilikuwepo msimu huo bado haijateremka.
Asili ya mafanikio ni mazoezi. Ni kocha Tauzan alikuwa anafanya mazoezi. Tulikuwa tunafanya alafu tulikuwa tunapendana. Kusema kweli timu ilikuwa on fire kweli kweli. Nakumbuka hiyo kipindi hicho tulikuwa tunacheza ligi za Muungano. 3 Zanzibar, 3 Dar es Salaam. Sisi kila mwaka tulikuwa tunapita. Na tukija hapa Dar es Salaam mfano tukija wanalizombe mkuja timu ya Yanga na Simba hawakai mjini, wanakimbia. Wanajua kabisa watoto wako vizuri.
Sawa sawa. Baada tu ya kuchukua ubingwa wa ligi ya Muungano, mkacheza ligi ya mabingwa Afrika na mkutana na timu ya El Ahly ya Misri.
Naam.
Ilikuwaje?
Mechi tulikutana Dar es Salaam. Uzuri wa kundi tulianza Dar es Salaam. Baada ya kuanza Dar es Salaam nakumbuka kati ya timu ya Yanga walikuwa wametoka huko nje. Sisi tukarudi kwa Dar es Salaam. Tulikuja kweli Dar es Salaam, tulikuja vizuri, tulijiandaa vizuri na tukaja Dar es Salaam. Kweli tumefika. Nakumbuka siku ya mechi, nakumbuka tulikaa chuo cha Bandari.
Chuo cha Bandari.
Maisha magumu. Sijui chuo cha Bandari kipindi hicho mambo yalikuwa tofauti na kipindi hicho wenyewe tunacheza. Tumekaa pale na ile mechi kweli tuliingia uwanjani. Kabla tujaingia uwanjani nakumbuka Azim alikuja kwenye vyumba va
Vya wachezaji.
wachezaji. Akatuzungumza, akaongea sana, akatupa wasaa kwamba mimi nawajua watu wa Misri. Misri dakika 20 mkiziweza basi mnajua mmewakamata. Lakini wana pressure dakika 20 25. Aliongea akatoa, tukamkubalia, tukaingia uwanjani na kweli nashukuru Mungu walitupiga pressure kweli kweli, lakini tulimiliki pressure. Nakumbuka. Na hiyo mechi tulifungwa.
Tatu.
Tulifungwa 3 na 3.
Hat-trick za alikuwa anaitwa nani yule mtu?
Yule, oh, Samosa.
Hossam Hassan.
Alitupiga zote 3 peke yake. Nakumbuka.
Sawa sawa. Baada ya hapo ukatoweka kambini Majimaji, ikaripotiwa umekwenda Coast Star ya Mombasa.
Baada ya hapo, baada ya pale sasa timu tukarudi Songea. Baada ya kurudi Songea tukajiandaa na ligi ya kawaida. Baada ya pale timu inajiandaa kwenda za Kimisri. Nakumbuka hiyo mechi sitasahau maisha yangu katika mazingira hayo.
Ndio.
Yani kwa kweli mpaka ilikuwa imeniuma sana.
Kwa nini?
Tumejiandaa vizuri na mazoezi, tunakuja Dar es Salaam sasa kuchukua ndege kwenda za Kimisri. Huwezi amini ndugu mtangazaji. Tumefika airport tumechelewa kama nusu saa hivi. Bahati mbaya mimi pasipoti yangu haionekani.
Na ndio mwanangu safari ya kwanza ya kimpira hiyo, uongo.
Unaona bwana. Sasa kweli bwana unaona bwana bwana nikasema hii ndio mambo mazuri sasa na huko na mimi ndio naenda kuonyesha vitu.
Ushaanza kuota magorofa mazuri wakati Dar es Salaam magorofa mazuri hatuna. Pasipoti haionekani.
Pasipoti haionekani. Basi piga piga piga.
Ilikuwaje?
Bwana nashangaa.
Na zile pasipoti si zimetengenezwa na TFF pale.
Tumetengeneza na TFF. Kumbe bwana nashukuru kwamba rais wetu sasa hivi amekuwa yuko makini, kwa sababu zamani unaweza mimi nikachukua Zuberi kichwa chako nikakiweka kwenye nini, mimi nikasafiri jina la kwangu. Ndio kilichofanyika. Na kaondoka kiongozi.
Aya.
Nakumbuka kipindi kile
Hebu kidogo taratibu kidogo. Yaani pasipoti yako wewe aliondokaje?
ameondoka kiongozi.
Na jina la nani lilikuwa?
Amesafiria. Jina la kwangu mimi Ally Mopelo.
Ally Mopelo. Ikawekwa picha ya kiongozi
Picha ya kiongozi wa Majimaji. Matokeo yake kule wanasafiri, Ally Mopelo inaitwa, anaondoka kiongozi.
Ala.
Sasa ikabidi pale tena huko nilivyosikia sasa watu walivyorudi wananielezea, wakasema da, sasa tufanyeje na mambo yashatokea. Lakini Mungu amrehemu kocha Tauzani, lakini alikuwa analijua. Mimi nadhani alikuwa analifahamu katika mazingira haya, lakini ndio maana kwa sababu kama yeye alikuwa anajua, kwa sababu mimi cha kwanza nimecheza vizuri.
Huyo kiongozi mwenyewe ulipeleka kumjua baadaye?
Kulikuwa na kiongozi mmoja, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Gayo, nani? Nakumbuka.
Mzee Gayo. Gayo nani?
Nakumbuka. Gayo, nakumbuka ile Mzee Gayo tu kwa sababu alikuwa anafanya kazi kule Dawaso.
Kwa hiyo Mzee Gayo ndo akawa Ally Mopelo na ndo mchezaji.
Akawa Ally Mopelo, kiongozi kawai kule, si wachezaji tumebaki. Nakumbuka nilibaki mimi, Andrew Kabisama ambaye ndo kama alikuwa meneja, akawa na mzee mmoja, mzee Ndauka, alikuwa mwenyekiti naye alibaki. Sasa mimi nikashangaa, mchezaji mechi ya kwanza nimecheza vizuri afu safari sendi. Basi mimi nilikuwa namlaumu kocha. Kusema kweli Mungu amrehemu huko endako. Tauzan nimefariki, lakini siwezi kumsema mabaya.
Lakini inakuwaje sasa kwamba jina la mchezaji likatwe, yani passport ya mchezaji asafiri nao kiongozi? Watu sijui, yani
Mimi sielewi hapo kwa nini ilitokea hivyo.
una uhakika ilikuwa hivyo ama jina lako lilikatwa akasafiri yeye?
Ilikuwa hivyo. Hapana.
Au maana kuna vitu viwili hapa.
Jina langu lilionekana.
Kuna kutumia passport yako na kuna kutumia nafasi yako. Alitumia nafasi yako ama passport yako?
Katumia pasipoti yangu.
Kabisa. Immigration pale airport wanapita wanaangalia picha, jina Ally Mopelo, wanaenda.
Yeah. Sasa hapo mimi ndo sijaelewa, lakini inawezekana ikawa hivyo au tuliatupia.
Hebu ili tuliache kwa wahusika, ishakuwa ni historia tena.
Sasa baada ya pale sasa, baada ya hapo mimi kweli nilikuwa na jaziba. Mimi sijarudi Songea.
Ndio.
Sijarudi Songea, nikatulia nyumbani. Kutulia nyumbani, bahati nzuri ndo wakaja Coast Star. Timu moja iko Mombasa.
Ndio.
Walinifuata watu nyumbani, baada ya kunifuata nikawapa mfumo wangu. Kutoka pale kweli nilienda Mombasa. Na pale nilifika Mombasa nikutana na Tanzania wenzangu watatu. Nakumbuka nilimkuta Omari Bunju, nikamkuta na mtoto Mohamed Nyarusi ambaye kakake alikuwa goalkeeper zamani, si Mohamed Nyarusi, si kitu kama hicho.
Charles Nyarusi.
Charles nilikutana na Charles, sawa.
Wewe tena na Charles Nyarusi.
Kweli ni kwenda pale nikafanya majaribio. Baada ya kufanya majaribio kama miezi yangu miwili wakanikubalia. Kunikubalia nikawaambia basi mimi nirudi Dar es Salaam nikatengeneze mipango na familia. Kweli baada ya kurudi Dar es Salaam sijakaa muda, kumbe Simba nao walikuwa wananifuatilia. Nilipofika Dar es Salaam niko nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili wakaja viongozi. Kuna sehemu huwa napenda kukaa sana kwa maeneo ya Ajipu pale. Hapa Sheli Bulati. Pale wakasikia viongozi niko pale, wakaja. Nakumbuka alikuwa mbunge wa zamani wa Kinondoni Idi Azani, alikuwa na mtu mmoja anaitwa Lidi Kitembe, meneja na hisi. Kipindi hicho uongozi wao wa Simba alikuwa Mzee Salumu. Basi nikakubaliana nao, kesho akaniambia njoo Fudiodi pale. Na mimi kweli nilivyoona bahati ya Simba imekuja, nirudi nyumbani mapema kupumzika. Nikafika pale Fudiodi, nakumbuka tulikutana na wachezaji wengi. Kila mtu na wakati wake. Nikutana mpaka Matola, nikutana naye, nikutana Fred Keto kipindi hicho, Kimwina Mwita, Malahe.
Wycliffe Keto, Kimune Mwita Maranya.
Nakumbuka Sele nimesaini naye pamoja, Selemani Matola.
Na Shauri nafikiri.
Na Shauri Idi, nakumbuka Shauri Idi, Beni Luoga marehemu, tulikuwepo.
Eben Luoga anarudi hapo.
Yuko ni fire kipindi hicho ndio nilikuwa na Shauri, tukawa na ndio wao wachezaji wengine baadaye wakaja wa kutoka Majimaji Songea. Naona nadhani Thousand naye kipindi hicho na Simba nanga anaingia Simba.
Anaingia Simba.
Wakachukua pale Steven Mapunda kutoka Majimaji, Steven Mapunda, Omar Hussein, Amri Saidi, Willy Martin, nakumbuka Doi Moke na Omari na Doi Moke.
Amri Saidi, Ule Martin sasa, Omari.
Basi mi tufika pale nikasaini, kukakaa kama wiki moja wiki mbili, nikapata posti nyingine. Kusema kweli nikapata posti ya kwenda zangu Oman. Nikapata posti ya kwenda Oman. Kweli nifika Oman, lakini hata hivyo naondoka Simba walikuwa kidogo kipindi kile na Sinjole na yeye Simba ndio walikuwa wanatengeneza timu. Lena ndo anaondoka nakumbuka. Anasafiri kwenda zake Uswizi au hapa si nchi gani nakumbuka. Kwa hiyo Simba alikuwa anatengeneza timu kipindi ile. Timu ilikuwa kidogo kipindi cha nyuma ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza, na mimi niliposafiri kwa kweli Simba alisononeka sana. Na mimi kuna mtu alinichukua, alinitengeneza mipango, nikasafiri kweli.
Na baada ya kufika
Ulipata taji hiyo nafasi? Huyu mtu yeye ni nani? Na sababu nafasi za Oman wenyewe wanajulikana. Wako watu maalum wa hizi nafasi. Na hebu tuambie sasa ukweli. Nani alikupa hii nafasi?
Hii nafasi nilipata, kuna kusema kweli hii nafasi nilipata, kuna mtu alinipa, sio mtu maarufu wa hiyo issue. Isipokuwa yeye alikuwa na ndugu yake kule, alikuwa na rafiki yake mkubwa yuko kule. Kwa hiyo alivyoniona mimi niko vizuri, ndo akaniorganize hiyo issue. Kwa kweli na mimi nimeondoka kwenye magumashi. Sijauaga uongozi vizuri.
Wewe ulisaini Simba, usajili ukapitishwa.
Simba nilisaini. Upatishwa ukapitishwa.
Na Simba walikuruhusu tu uondoke, alafu wakajua umeondoka wakaacha.
Wao sasa baada ya mimi kusafiri, kwa kweli kulikuwa na gumzo, huyu kijana nani amemsafirisha? Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe sasa wakaanza. Bahati nzuri namshukuru nini Kasim. Kasimu muelewa sana. Kasimu ndo kipindi kile alikuwa katibu na kitu kama hicho, alikuwa muelewa, alikaa na mimi baadaye akazungumza, nipiga simu kama baba katibu haina shida. Kweli Mungu, bahati mbaya kusema kweli, nimefika kule nimefanya majaribio nikakubalika. Nimecheza mechi takribani mechi 3. Na kipindi kile nakumbuka niko tunacheza na Oman Club. Nilikutana na nini Juma Amiri Maftaa. Na Juma Amiri Maftaa nakumbuka naye alisaini Simba. Alisaini kitu kama alisaini au Nakumbuka naye alisaini.
Alisaini akaondoka.
Basi nikakutana naye na mimi nikamuelezea. Baada ya kumechi tukakutana tukaelezeana, bwana basi na yote maisha wewe tutazidi kuwasiliana. Kweli baada ya kucheza mechi zile za kirafiki nikapata pancha.
Nikapata pancha ukaumia.
Nikaumia maana yake, nikaumia goti. Baada ya kuumia goti hapo nishakaa miezi 5 kule. Nikaumia goti, wale viongozi kweli wakaona, lakini walikuwa waamini kwa sababu wananipenda, walinipeleka mpaka kwa mtaalamu. So mtaalamu wa nini?
Mtaalamu vipi?
Mtaalamu wa mambo yetu yale. Basi wakafika yule jamaa akamwambia bana, ile goti sio la nini, goti la kuumia tu. Basi unajua wenzetu Waarabu ukishaumia mafaida kwao. Nilicho complain pale nikakaa mimi nikapewa haki yangu, nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam kusema kweli nilimfuata Kasimu. Kasimu, kweli mimi nimerudi kijana wako. Nimepata matatizo ya goti na wakati huo mimi nimeshaenda kwa Dr. Baki kwa malipo ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Nikamwambia katibu nimekuja na nini lakini nimeumia kidogo katika kujiandaa na ligi, na nimekuta ligi bado kipindi kile ndo bado haijakaa sawa. Lakini nimepata, kwa hiyo akaniambia mimi nimeumia, basi nenda kwa Dr. Baki, mimi nitampiga kwa sababu Dr. Baki mtu wetu. Kweli nilifika kwa Dr. Baki, mimi nikafanyia operation ya goti. Baada ya kufanyia operation ya goti nikakaa mimi mwaka mzima. Baada ya kukaa nyumbani kama miezi 7, nakumbuka Juma Salum mwenyekiti alikuja nyumbani akasema, hapana Ali, usikae nyumbani. Twende ukajiunge na wenzako Dege Beach. Camp kule tu. Ilikuwa kule kwa sababu kuna mchanga utakusaidia wewe. Basi nikawa mimi niko camp. Nakumbuka kule tena Saidi Swedi dogo huyu ndo anaingia na yeye, Saidi Maulidi, kina mwana Mtokiweru, rafiki yangu Mungu amrehemu Tigana, nilikuwa na wajina, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Ndo anaingia.
Basi kina Kimune na nini kina Beni Ruoga. Kwa basi tuka nafanya mazoezi. Nifanya mazoezi nikaja nikageni. Kugeni lakini bahati mbaya ligi ina karibia sasa ikabidi kwa sababu Mohamed Dewji ni timu yake ya Singida.
Inaisha.
Kasimu akasema basi itabidi uende kule kwa mkopo ukatulie kule. Kweli nilienda Singida nikacheza, basi maisha yakaendelea.
Sawa sawa. Ukaa Singida misimu yako miwili mitatu pale, baadaye ukaenda Bandari ukamalizia mpira wako.
Nikamalizia mpira wangu.
Bandari walikuwa wapinzani wakubwa wa Simba. Bandari na Simba kukutana kinanuka kule. Unaweza ukatukumbusha mechi moja ya Bandari na Simba ambayo iliwasha kweli kweli?
Mechi ya Simba na Bandari nakumbuka iliwashwa Mtwara Umoja. Sasa hivi na Ngwanda sijaona. Kulichimbika kweli kweli pale.
Matokeo
Matokeo walitupiga. Mkongwe walitupiga goli 2.
ngapi? Ndio, ndio.
Na nakumbuka.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sasa baada ya kupumzika mpira, Ally Mopelo, uko wapi, unafanya shughuli gani?
Mimi sasa hivi niko nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nasafiri.
Ndio, ndio. Lakini mambo si mabaya.
Tunamshukuru Mungu, riziki tunapata na watoto wenyewe, japo sio sana.
Namshukuru Mungu, jambo zuri sana. Sawa, nasi pia tunakushukuru kwa kuzungumza nawe.
Na
Tumefurahi na watazamaji wamefurahi kukuona tena. Ally Mopelo, fundi wa mpira hizo, rafiki zako wa Songea wamefurahi pia kukuona tena. Namni Sports AM awamu ya kwanza nafikia tamati, na tumekuwa na Ally Abdallah Mopelo, kiungo wa zamani Majimaji ya Songea na klabu ya Simba, hali kadhalika na Bandari ya Mtwara. Tutakwenda kwenye mapumziko, Nitarejea baada ya dakika 2 hapa, nitakuwa na katibu mkuu ama mtendaji mkuu wa TFF Wilfred Magafi Kidao kuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Kama nilivyokuambia, nitarudi baada ya muda si mrefu kabla ya kuungana na katibu mkuu Wilfred Kidao, maamini mtendaji mkuu wa TFF, ni kuhabarisha machache nilionayo kwenye meza ya Sports AM, tukianza na timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars. Jana imeibuka na ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Mauritania katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya UNAF inayofanyika mjini Tunis huko uwanja wa Kram. Mabao ya Twiga Stars yakifungwa na Amina Ali, Opa Clement, Asha Hamza mawili, Enekia Kasonga na Mwanahamisi Omar maarufu Gaucho mawili pia. Twiga Stars itateremka tena uwanjani Jumapili ya kesho saa 8 mchana kumenyana na Algeria kabla ya kumenyana na Morocco Jumanne, kisha kukamilisha mechi zake kwa kumenyana na wenyeji Tunisia Jumamosi ya wiki ijayo Februari 22. Na ligi kuu ya Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kwa mechi 10 kuchezwa kwenye viwanja tofauti, huku Azam FC wakiwa wenyeji wa Coastal Union kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Mchezo huo utatanguliwa na mechi kati ya KMC dhidi ya Tanzania Polisi Tanzania itakayoanza saa 8 mchana hapo hapo uwanja wa Uhuru. Ifuatayo ni taarifa kuelekea mechi kati ya Azam na Coastal Union.
Hata ukiangalia ligi msimu huu Azam hatukuanza vizuri kwa maana ya kupata matokeo ya mapema, na hiyo ilipelekea kupoteza baadhi ya mechi zetu na vile vile kupata nyingine sare. Lakini sasa hivi mwalimu huyu mpya amekuja na bahati kubwa, lakini vile vile kila mwalimu ana ufanisi wake kwenye kazi yake. Ufanisi wake ndio umeweza sasa hivi tunaonekana Azam tunakwenda mechi karibuni ya 10, hatujapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga, juu ya kwamba tunapata baadhi ya mechi nyingine sare, lakini sare ni sehemu ya ushindi tofauti na kupoteza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri kwa mchezo wa kesho. Nimesema hapo awali hatuna majeruhi. Cha muhimu ambacho tunakitafuta ni ushindi uwanjani ili tuzidi kuongeza point day to day.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunaendelea kupambana. Tumekuja Dar es Salaam, tuna siku ya tatu, tuna siku kama ya 4 au 5 leo. Tumecheza mechi ya kwanza hapa juzi na KMC. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani pamoja na takwimu ulizozisema, lakini zina uhalisia. Lakini kubwa ni kwamba tunaamini kwamba tutacheza na timu iliyo bora, timu nzuri, tunawaheshimu Azam na naamini nao pia wanatuheshimu sisi kama tunavyoheshimu wao, kwa sababu hiyo ndio fair play. Lakini kubwa nikwambie tu ni kwamba tulijua hii tuje kucheza na Azam huku mechi ya marudiano, na uzito wa mechi hii naifahamu uzito unatokea wapi, kwa sababu mechi ya kwanza tumecheza nao kwetu tukawafunga, tukachukua alama 3 kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwa mtu yote, hata kama ni wewe, kwamba sasa nakuja upande wa kwako wewe, na wewe utataka naye pia uone naye jinsi gani tulipiza kisasi, najua.
Ni taarifa hiyo kuelekea mchezo kati ya Azam FC na Coastal Union saa 10 jioni uwanja wa Uhuru, patachimbika tuseme hivyo. Na mabingwa watetezi Simba Sports Club leo watakuwa wageni wa Lipuli ya Iringa uwanja wa Samora kuanzia saa 10 jioni katika mchezo mwingine unatarajiwa kuwa mkali kweli kweli wa ligi kuu. Ifuatayo ni taarifa kuelekea mchezo huo kati ya Lipuli na Simba wanapaluhengo.
Mara baada ya kumaliza mazoezi, kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck anasema wamesafiri na wachezaji 25, wote wako vizuri, ingawa uwanja unaweza kuwa tofauti kutokana na kunyesha kwa mvua siku ya jana.
But about the game, we have to play every game. There's no difference. It's an away game, so that's always a little bit more difficult. The weather was rainy yesterday, even this morning. So the pitch will be difficult to play on. But again, you have to play every game in every circumstances that you find. So we're preparing them mentally to make a good performance tomorrow. Almost everyone is fit, although two long injuries, that's Mzamiru and Miraji. They stayed in Dar es Salaam, so they're already out for a month, and it will take another few weeks to get them fit. But we traveled with 25 and all 25 are fit.
Lakini naye nahodha wa timu ya Simba John Bocco anasema wanaiheshimu timu ya Lipuli FC, lakini kwa mazoezi waliyofanya kwa siku mbili hizi wanaamini watafanya vizuri.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mazoezi yetu leo salama tukiwa katika morali nzuri. Tunatumaini mchezo wa kesho utakuwa mgumu. Lipuli ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu katika siku hizi mbili kati ya jana na leo. Kwa hiyo tuna matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Julio Elieza ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Lipuli FC, anasema wanaifahamu vizuri timu ya Simba, lakini ana uhakika ataleta ushindani katika mchezo wa kesho.
Kimsingi wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuko, wachezaji wetu wote wana afya njema na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kiufundi zaidi, tumejiandaa kifitness, tuko safi. Mimi nafikiri kinachosubiriwa zaidi ni hiyo siku tu. Na wachezaji wana morali ya kutosha kabisa. Sisi tunawajua Simba ubora wao. Timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina wachezaji wazuri, lakini na sisi pia katika timu ambazo zipo kwenye ligi kuu, kuzungumza timu zenye ushindani, Lipuli haiwezi kuiondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo Jumamosi.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti juu ya mchezo wa kesho.
Lipuli ni wazuri, ni wana wa nyumbani, lakini kesho watatusamee. Tumewazoea sana hapa mkoa wanafanya mazoezi, lakini kesho watatusamee kidogo. Tuko kwenye majukumu ya kitaifa. Wenzetu.
Lipuli ni wenzetu, lakini leo wanatusamee. Ni shabiki wa soka mkoani Iringa. Na baadaye saa 1 usiku vigogo wengine wa soka nchini Young Africans watamenyana na timu ya Tanzania Prisons katika mchezo mwingine wa ligi kuu. Yanga itakuwa inajaribu kuichapa Prison kwa mara ya tatu mfululizo tangu Desemba 27 ilipoichapa 1-0 kwenye mchezo wa ligi kuu uwanja wa Samora Iringa, na Januari 26 ilipoichapa 2-0 kwenye mchezo wa Azam Federation Cup. Hebu tumsikilize Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, akizungumza kuelekea mchezo wa leo.
Kikubwa zaidi ambacho mwalimu amekuwa anahangaika nacho ni swala la umaliziaji, kwa sababu imeonekana timu inacheza vizuri, lakini swala la umaliziaji limekuwa lina shida kidogo. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana tangu jana na juzi jana na leo kwenye eneo hilo, na tunaamini kwamba kwa kile ambacho amekifanya basi na marekebisho ya sehemu zingine za kikosi, basi kesho tunahakika kwamba tutapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Naam, afuataye ni Mohamed Richard Adolf, kocha wa Tanzania Prisons.
Sisi tuko tayari kucheza game. Mpira ni game ya 90 minutes. Zile dakika 90 zimeisha, hizi ni dakika 90 zingine. Sasa iwe ya zamani, iwe ya sasa hivi, iwe ya vipi, kesho tunacheza game ya dakika 90. Sisi tuko tayari na tuko tayari kujipambania kutafuta 3 points. Na wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia wako salama, wako sawa. Kwa hiyo tunategemea kuchagua kutoka kwa wale wachezaji ambao wale tutachagua kutoka kwenye timu yetu kesho, wale ambao na wenyewe pia wako sawa.
Naam, ni Mohamed Adolf Richard akizungumza kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Yanga. Kati ya Machi 23 na Agosti 31, Taifa Stars itakuwa na mechi 4 za kundi J kufuzu fainali za AFCON mwakani nchini Cameroon. Mechi mbili ikicheza ndani ya wastani wa wiki moja mwishoni mwa mwezi ujao nyumbani na ugenini dhidi ya Tunisia. Na hapa tunaye mtendaji mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF na kiungo wa zamani kimataifa Tanzania Wilfred Kidao, tayari kabisa kuzungumzia matayarisho ya timu ya taifa na zote mbili, ile na ushiriki michuano ya CHAN hali kadhalika na kufuzu AFCON. Karibu sana Wilfred Kidao.
Asante ndugu yangu.
Katibu, tutakuwa na mechi za back to back na Tunisia, tukianza Tunisia Machi 23 na kumaliza hapa Taifa Machi 31. Tumejipangaje na nini mikakati ya TFF katika mechi hizi?
Ya, kwanza niseme kwamba kikubwa ni umuhimu wa mechi dhidi ya Tunisia. Ni mechi mbili ambazo tunaamini kwamba zitatoa mwelekeo wa timu yetu kwa ajili ya kufuzu tena kwa fainali za AFCON za 2021 ambazo zitafanyika nchini Kameruni. Kwa hiyo cha kwanza tulichofanya ni kuwasiliana na mwalimu. Tulikuwa na kikao na mwalimu kwa ajili ya programu yake kuelekea kwenye mechi hizo mbili pamoja na mashindano ya CHAN. Kwa hiyo kwa maana ya mechi ya Tunis, mwalimu ya Tunisia, mwalimu mapendekezo yake makubwa ni kupata kempu angalau ya siku 10 kwa ajili ya mechi hiyo, na sisi kwa sehemu yetu kama watu wa utawala tayari tumeshajipanga kwamba tutakuwa na kempu ya siku 10 Changamoto ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba ni nchi gani ambayo tutakwenda. Kwa hiyo tumekuwa tuna majadiliano, nafikiria hadi Jumanne tutakuwa tayari tumeshapata nchi ambayo timu yetu itaenda kufanya camp kwa ajili ya hizo mechi. Lakini sasa mechi hizo ni za kufuzu kwa ajili ya fainali za AFCON 2021. Lakini sehemu kubwa ya wachezaji wanaunda kikosi hicho zaidi ya 80% wanacheza nyumbani. Kwa hiyo maana yake ni wachezaji hao hao tunatarajia watawakilisha timu ya taifa ya Tanzania kwenye fainali za CHAN za 2020 ambazo zitafanyika April kuanzia 7 mpaka 21 kule nchini Cameroon. Kwa hiyo tunakuwa wanasema Waswahili kwamba tunaua ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba wakati kikosi kinaingia kambini kinakwenda kucheza mechi ambayo wenzetu Tunisia hawajaweka kwenye system, inaweza ikawa tarehe 24, 25, 26 au 27. Sisi tayari tumeshaweka kwenye system mechi tutaicheza tarehe 31. Kwa maana yake timu itapokuwa inacheza mechi tarehe 31, maana yake tarehe 1 au tarehe 2 timu itapaswa kuondoka kwenda kwenye fainali za CHAN kule Kameruni. Kwa hiyo maana yake ni timu hiyo itaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi dhidi ya Tunisia, ndio 80% ukiondoa wachezaji wachache wa kigeni wanaocheza nje ya nchi ambao watakuwa wapo, lakini the rest ndio hao ambao mwalimu ataondoka nao kwenda Kameruni. Kwa hiyo vile vile pamoja na kwamba ni mechi ya kufuzu, lakini vile vile inatumika kama sehemu ya maandalizi ya fainali za CHAN.
Sawa sawa katibu. Na kambi hii ambayo umeizungumzia siku 10 itahusu pia labda mechi za kujipima nguvu ama ni kambi tu ya kawaida?
Ya ukiangalia mazingira ya ratiba ambayo marekebisho ya ratiba yaliyoletwa na CAF inatuia na wakati mgumu kuweza kupata mechi za kujipima nguvu. Before hii mechi zilikuwa zichezwe tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 31 pamoja na tarehe 5 mwezi wa 9, lakini zimerudishwa nyuma kidogo, kwa maana yake zimetuia ugumu kuweza kupata mechi za kujipima nguvu, na kwa maana ya uzito wa mechi yenyewe, wachezaji watakuwa wametoka kwenye ligi, kwa mwalimu itakuwa inampa nafasi kubwa ya kuangalia wachezaji wake kuelekea kwenye mechi kuliko kupata mechi nyingine za kujipima nguvu.
Baada ya mechi mbili za kwanza za kundi J kufuzu AFCON, tukishinda 2-1 nyumbani hapa, tukifungwa 2-1 ugenini, mmejifunza nini kwenye hizi mbio? Tayari tumeshiriki fainali zilizopita.
Kwanza kikubwa ni vizuri kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile kwamba tunahakikisha kama nchi tunaungana tuweze kupata matokeo nyumbani, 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 mazingira nyumbani, sapoti ya mashabiki na maana ya mazoea wachezaji wanakuwa wanacheza kwenye uwanja huo huo, inatupa nafasi kubwa ya kuweza kuwa tunaweza kushinda kama tukijipanga vizuri. Kwa hiyo muhimu ni kushinda nyumbani. Mazingira ya ugenini ni magumu, na kumbuka wakati tunacheza mechi na Libya kule Tunisia, mazingira yenyewe ya uwanjani pale, hali ya hewa, kwa kweli hata mimi nilikuwa naona vijana kwa kweli walifanya kazi kubwa sana kwa kuweza kucheza mechi ile kwenye kiwango ambacho walicheza. Kwa hiyo ni vizuri ukiangalia kwenye kundi letu kama unaweza ukapata pointi 9 za nyumbani, kuna nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, hasa Tunisia amekuwa anashinda nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ukiweza kumfunga Tunisia nyumbani ukamfunga na Libya, nafasi yake ni kubwa kuweza kufuzu. Tumejifunza fainali zilizopita ambazo tuliingia fainali kwa kuwa na pointi 8 na tulingoja mpaka siku ya mwisho kuamua hatima yetu. Lakini sio tu kuamua hatima yetu, tulikuwa tunacheza mechi nyumbani tukiwa tunaangalia na mechi nyingine ambayo haituhusu ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tumejifunza kwamba tunapaswa kumaliza kazi mapema ili tusiwe na wasiwasi kwenye siku ya mwisho.
Sawa. Umeelezea vizuri sana programu ya timu kwamba kikosi ambacho kitaenda kambini kwa ajili ya mechi dhidi ya Tunisia ndio ambacho sehemu ya wachezaji wengi watakwenda kwenye CHAN.
Zaidi ya 80%.
Tuna ligi kuu hapa. Ligi kuu imechelewa, tunacheza mechi kila baada ya siku 2 na mwalimu anataka awe na siku 10 za matayarisho. Vipi mbanano huu wa ratiba ya ligi kuu na ligi kuu inatakiwa iishe mwezi Mei? Hebu tuambie hapa nyinyi mnafanyaje?
Ndo changamoto ambayo tulikuwa nayo na changamoto ile kwa kweli maana ilikuwa ipo ndani ya uwezo wetu, kwa sababu tulitarajia kucheza mashindano ya CHAN mwezi Januari, fainali za CHAN, na CAF wamezipeleka mpaka mwezi April. Kwa maana yake mechi zote ambazo zilikuwa zichezwe mwezi April ilikuwa lazima ziondoke kwenye ratiba, kwa sababu inategemea na timu yetu ya taifa ya Tanzania itafika hatua gani ya mashindano. Kwa hiyo hawezi kuweka mechi kuanzia April 1 mpaka 21 ambapo mashindano yanakwisha. Kwa hiyo kilichofanyika ni tuliwasiliana na wenzetu wa bodi ya ligi kuweza kupitia ratiba ya ligi kuu na kuifanyia mabadiliko makubwa Kwa maana ya marekebisho ambayo kwa pamoja bodi ya ligi na wadau wakubwa ambao ni vilabu vya ligi kuu walikaa na kukubaliana kwamba kwa maana ya ratiba ilivyo inapaswa kuwa na mabadiliko, na walikubaliana kwa pamoja kufanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilifanyika, lakini kikubwa ilikuwa ni angalau kuipa timu yetu ya taifa nafasi angalau ya siku chache ya kuweza kujiandaa, ambazo kwa maana mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika kwenye ratiba, kuna nafasi ya timu ya taifa kuweza kupata maandalizi ya kujiandaa. Kwa hiyo sisi kwetu, kwa maana ya timu ya taifa inayokwenda kushiriki fainali za CHAN, ikipata kempu ya siku 10 kwa maana ya kwenda kuweka kempu na kucheza mechi dhidi ya Tunisia na mechi zote mbili kwa maana back to back, maanake ni siku ambazo ni karibu wiki 3 ambayo timu itakuwa pamoja. Kwa hiyo kwangu na maana kwamba tutakuwa tumepata maandalizi ambayo yanaridhisha kwa maana ya siku 20, hazifiki wiki 3, lakini kama siku 20, 18. Kwa hiyo ni kwa timu ya taifa kuwa pamoja kwa maana ya siku 18, 17, 16, sio siku chache kwa maana ya kwenda kujiandaa kwenye mashindano. Na sioni nafasi ya nchi nyingine kupata maandalizi makubwa kwa maana ya ratiba ilivyobana. Sio kwetu tu, unaweza ukaona mpaka Tunisia imefikia hatua ya kusema kwamba wanajitoa kwa sababu ratiba ilikuwa imebana kwa kiwango kikubwa. Kwa maana naamini kwa maana ya situation ya CHAN ya mwaka huu, timu nyingi zitakuwa zimekabiliana na changamoto ambayo na sisi tumeiface. Sasa kuangalia kwamba timu zinacheza kwa karibu karibu kwamba 48 hours, 72 hours. Ya, ni elimu tu ambayo na nimekuwa nasikiza watu wengi wanalalamika, lakini ni elimu kidogo tu kwamba mimi ni coach by professional. Kwa hiyo kati nikisikia watu wanalalamika, wakati mwingine nasikitika. Program ya mazoezi yote ya timu yote duniani wanafanya mazoezi ya weight kwamba ni kama weight 480 AU kwa wiki, ni lugha ya kitaalamu hiyo. Sasa hiyo AU 480 kwa wiki, ukiwa unacheza mechi mbili, mazoezi yako yanapaswa kuendana na aina hizo mechi mbili unazocheza, kwa sababu mechi na zenyewe na include kwenye weight. Kwa hiyo ni weight 480 AU. Kwa hiyo ukiwa unacheza mechi moja, maana yake utabidi ufanye mazoezi mengi sana ili kufidia ile mechi ambayo nyingine ya kucheza ufike 480. Kama uchezi mechi kwenye hiyo wiki, maana yake hiyo wiki intensity ya mazoezi yako na yenyewe itakuwa juu ili iweze kufikia hiyo AU 480. Kwa hiyo maana yake ucheze mechi mbili, ucheze mechi moja, usicheze mechi moja. Maana yake mchezaji anapaswa kufanya mazoezi ambayo yana weight 480 AU kwa wiki. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa nini anacheza mechi mbili ndani ya wiki moja, asingecheza mechi mbili, angecheza mechi moja, mwalimu angefanya compensation ya kuongeza intensity ili afikie kiwango ambacho kinapaswa kwenye professional football. Kwa hiyo mimi kwangu huwa sioni athari ya mtu akicheza mechi mbili au acheze mechi moja. Kwa hiyo ni namna hiyo.
Sawa. Mtendaji mkuu, kwa maana hiyo sasa tutegemee ligi kuu itasimama kwenye Machi 10 hivi, alafu itarudi baada ya Aprili 15, baada ya Aprili 25 kumalizika kwa CHAN au?
Ya, ukiangalia ratiba iliyofanyiwa marekebisho kule kuanzia kwenye Aprili 21 kule kabla kule kuna mechi ambazo zimeandikwa TBA. Itategemea. Kwa mfano timu ikiwa imetolewa hatua za awali za mashindano, maana yake timu itarudi nyumbani. Kwa hiyo lazima kutakuwa watu wata adjust ratiba ili angalau kutoa sasa hilo gap, angalau kwa sababu ya mambo ya usafiri na mambo mengine, kwamba labda timu inaweza kupata nafasi siku 4 siku 5 icheze ligi. Lakini kama tutakuwa tumeenda mpaka finali, maana yake hiyo Aprili 21, maana yake kipindi chote hicho hauwezi ukawa na mechi kwenye ratiba. Na hususan timu ina wachezaji 5, 6, 7, unawezaje kuiweka kwenye ratiba ya kuendelea kucheza ligi wakati wachezaji wake wengi hawapo? Na maana ya kupata sasa ile mbio za bingwa halisi, maana yake kila timu inapaswa kuwa na wachezaji wake wakati inacheza mechi za ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia ratiba ya ligi ambayo ninaamini tayari mnayo kwa sababu ilishatolewa, kwa maana ya marekebisho ya ratiba ya ligi kuu, imetoa nafasi ya mechi ambazo timu ya taifa inacheza, maana yake kusiwe na mechi za ligi kuu ya Tanzania.
Nashukuru sana katibu. Watu wengi wanaamini kwamba ili tuwe na timu bora imara zaidi ya taifa tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza nje. Kwa sasa hivi tuna wachezaji wangapi rasmi ambao TFF inawatambua wanacheza nje?
Officially tunao wachezaji 21 ambao ya 21 vijana wetu ambao wanacheza nje wakiongozwa na captain wetu wa timu ya taifa Mbwana Samatta, wakina Simon Msuva na wengineo wakina Ali Ng'anzi, jumla wako 21.
21.
Hao ni vijana walioko, lakini vile vile tuna vijana ambao wana asili ya Kitanzania lakini wanacheza nje, ambao Tuna changamoto, wengine wana pasipoti za nchi nyingine. Tumekuwa na wenyewe tunaendelea kufanya nao mazungumzo, tuangalie ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaamua kuachana na pasipoti ya huko walipo ili waweze kuchukua pasipoti ya nyumbani, na tupo kwenye hatua ambazo zinaenda vizuri. Kuna vijana wenyewe wanaonyesha utayari, ni ishu za wazazi na walezi kuweza kuendelea kuwa push ili tuweze kuwapata hao vijana.
Na au unaosema kwamba wana uraia wa nje ni katika hawa 21 au ni kundi lingine hili?
Hapana, hao 21 ni vijana wetu wa Kitanzania ambao sisi TFF tuliombwa kwamba waende huko nje kwa maana ya ATC. Wao ndio ni rasmi. Kwa hiyo ni Watanzania wana pasipoti.
Ndio. Katika kundi la kina Samata, kina Msuva,
Samata, Msuva, Aling'anzi, wakina nani hao mabwana mdogo walikuwa Yanga, center beki, Ninja ya Imini, wakina Adolfu, ya Mkomola.
Ninja, Mkomola
Unaona, hao ni vijana ambao sisi tunawatambua rasmi kwamba akina Thomas Ulimwengu, unaona, na ya wakina Eliudi Mpepo, au ni vijana ambao wakina Abdi Banda, unaona, Kibabaje.
na wao walikuwa TP Mazembe,
Kwa hiyo ni vijana ambao wenyewe wameombwa kwenye mfumo rasmi.
Kina Himidi Mao, kina Yahaya Zaidi
Himidi Mao ndio vijana, yes, ndio tunaongelea 21.
na kina nani Salamba.
Salamba ni ndio wako kwenye 21.
Sawa. Mtendaji mkuu, kuna vijana waliondoka hivi karibuni kwenda nchi mbalimbali akiwemo Shabani Idi Chilunda alikwenda Hispania na Shiza Kichuya Misri. Wamerudi. Kwa nini wamerudi hawa?
Ya, mimi niseme kwamba ni changamoto hizo kwamba watu vijana walipata na nafasi ya kwenda kucheza huko na baadaye wamerudi. Kwa hiyo kuna watu ambao wamemaliza mkataba na timu zao au wengine waliona kwamba wapati nafasi labda kwenye timu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wameona ni vizuri waje wajipange upya kwa ajili ya kutafuta. Nilipata nafasi ya kuzungumza na Chilunda. Alikuwa apati muda wa kutosha wa kucheza kwenye timu yake ambayo yeye alikuwepo kule. Kwa hiyo alikuwa wakati anarudi hapa kwanza ni kujipanga wakati anaendelea kutafuta nafasi ya kutoka na kwenda kucheza nchi nyingine. Kichuya kwa kweli sijapata taarifa zake, lakini Chilunda nilivyoongea naye bado ana matamanio makubwa ya kucheza nje ya nchi, lakini kwenye kujiweka fit ni kwamba apate nafasi ya kucheza kwenye klabu yake ya zamani Azam ili kumsaidia kuboresha kiwango chake wakati wakala wake anafanya mipango ya kuweza kupata timu, na najua kuna mipango ya nchi mbalimbali ambazo wanahangaika ili kijana aweze kupata nafasi.
Katibu, ni kushukuru sana, tuna mengi ya kuzungumza. Nafikiri kwa leo tuishie hapa. Kunako majaliwa inshallah tutakuja tena kuzungumza juu ya maendeleo ya soka katika nchi yetu.
Asante sana. Mimi hapa ni nyumbani, kwa hiyo wakati wote ukipata nafasi nipo tayari.
Labda una la kuongezea lolote kwa wadau wa mpira?
Ya wadau wa mpira, kikubwa ni kwamba timu yetu ya taifa ya wanawake under 17 inacheza mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia tarehe 1 mwezi wa 3 dhidi ya Uganda. Ni mechi ambayo kama tukiwafunga Uganda tutakuwa tumebakiza mechi moja kuweza kufuzu fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwenye nchi. Kwa hiyo naomba wa Tanzania kwa umoja wetu tushirikiane, tuje tuwasapoti mabinti zetu ili tuweze kumfunga Uganda.
Sawa, nashukuru sana katibu, unaweza kupitia kwenye mlango ule pale nyuma ya TV, ukae pale ututazame, tutaungana nawe baada ya kumaliza mambo yetu hapa. Huyu alikuwa ni Wilfred McGustin Kidao, kiungo wa zamani wa klabu ya Simba midfield kisheti enzi zake. Alikuwepo Ally Mopelo akamsifia akasema ni kweli alikuwa anazidiwa ufundi na Kidao enzi hizo. Naam, ni hayo ambayo tumefanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports hadi sasa, tukiwa tumeshafanya mahojiano na Ally Mopelo na baadaye na Wilfred Kidao, na sasa naungana na wachambuzi wangu hapa vijana watatu machachari kweli kweli, wakiongozwa na Ramadhani Mbwaduke kulia, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, na katikati ni mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News Nasongelia Kilinga aka Nas, na kule mwisho ni Amiri Mhando, katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, na pia mhariri wa gazeti la michezo la wiki la Spoti Leo. Karibuni ndugu zangu.
Asante.
Naam, leo tuna mambo mengi kidogo, inabidi tukimbia haraka haraka tukutumie muda tulionao vizuri. Ni kwamba ligi kuu inaendelea leo na moja kati ya mechi ambazo zitakuwa live Azam TV hapa ni kati ya Azam na Coastal Union saa 10 jioni. Naanza na wewe bwana Nas Kilinga, tutarajie nini leo?
Naam.
Coast na Azam na Coast, timu hizi ukiziweka kwenye mizani unapata majibu gani jioni ya leo?
Kwenye mizani ni timu ambazo haziko mbali sana, ingawa Azam mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili na Coastal Union kwa maana kwamba idadi ya mechi zilizobaki ana uwezo wa kukaribia point alizonazo Azam, lakini kwa mtazamo kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini ni ya kisasi vile vile, kwa sababu mechi ya kwanza Azam alipoteza away kule Tanga. Kwa hiyo Azam atakuja na mtazamo wa kujaribu kulipiza kisasi, lakini vile vile wakijaribu kuendelea kujiweka sawa, kuifukuza Simba kwa ajili ya mbio za kupata ubingwa wa season hii. Na vile vile Coastal Union bado wana nafasi katika mbio za ubingwa, kwa hiyo nao watakuwa wakiwania ushindi wa pointi 3 muhimu. Kwa maana kwamba sasa tutarajie mechi ya ushindani mkali sana. Yeah.
Amiri, Azam Coast.
Ukiangalia kwa mechi zao za karibuni hapa, amezungumza nasi kwamba hiyo ni kama mechi ya kisasi, ukiacha ile ya Disemba 26 pale Tanga ambayo Azam alifungwa goli 1-0. Lakini Coast imekuwa haina matokeo mazuri inapocheza na Azam Dar es Salaam. Katika mechi nne za mwisho ambazo amecheza Dar es Salaam, Azam hakupata, amini Coast hakupata matokeo, wote amekuwa anapoteza. Lakini Coast hiyo tofauti na ya sasa, sababu Coast ya sasa inaweza ikapata ushindi ugenini, lakini pia Azam nayo imekuwa katika siku za karibuni haina, yani haieleweki, mechi moja inafanya vizuri, mechi nyingine inafanya vibaya. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa aina yake, na kila timu yoyote anaweza akapata ushindi kwangu mimi.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, na wewe mtazamo wako?
Kama walivyotoka kuzungumza wenzangu, ni mechi mojawapo itavutia kwa sababu hivi karibuni tu wametoka kucheza Mkwakwani. Azam wamekufa japokuwa walimiliki mpira 51%. Coast hivi karibuni imekuwa na matokeo mazuri na hasa wanalingia zaidi kwenye safu yao ya ulinzi, kwa sababu kwa taarifa tu ni kwamba ukiondoa Simba ambayo imeruhusu goli 12 tu mpaka sasa, inayofuatia amini Simba ambayo imeruhusu magoli 11, inayofuatia ni Azam goli 12, inayofuatia ni Coastal Union iliyoruhusu magoli 14. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo ni ya pili kwa kuruhusu magoli machache na ya tatu kwa kuruhusu magoli machache mpaka kufikia raundi hii ya ligi kuu. Kwa hiyo ukuta wa Coastal unaongozwa na kina Bakari Mwamnyeto, huku Azam akiwepo kina Aggrey Morris na wenzake. Ni mechi nzuri sana ya mabeki wawili waliokuwa strong katika pande zote mbili. Lakini pia hivi karibuni Azam wamekuwa kionja utamu wa ushindi, wanashinda mfululizo, wameshinda mbili mfululizo, lakini pia ndo ambao wanaonekana ndo mshindani halisi kwa sasa dhidi ya Simba wanaongoza ligi kwa pointi 53 wakiwa na pointi 44. Kwa hiyo hawatapenda kuipoteza mechi hii kwa namna yoyote ile. Na hivyo Coast nao pia watajitahidi wafanye vizuri, ukiwa na kocha wao Mgunda ambaye amewafanya wacheze mpira mzuri kwa hivi karibuni. Kwa hiyo yote yanaifanya mechi iwe nzuri leo.
Shukrani sana bwana Ramadhani Mbwaduke. Tutoke sasa hapo twende kwenye mchezo mwingine kutazama huu mchezo kati ya Lipuli na Simba pale uwanja wa Samora. Na Simba alitandika Lipuli goli ngapi? Ilikuwa ni 4 hapa Dar es Salaam.
4-0.
Lakini kwa ujumla Lipuli si wapinzani wa Simba.
4-0. Huwezi kusema kwamba si wapinzani wa Simba kwa sababu Lipuli nakumbuka season kama season mbili zilizopita ni kati ya timu ambazo ziliwekea ngumu Simba, ilipata sare mechi zote nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mechi ya leo hata kama Simba ilishinda mechi ya kwanza 4-0, si mechi rahisi, ingawa Simba watakuwa wanaenda Iringa wakiwa wanachagizwa na ushindi mzuri waliopata dhidi ya Mtibwa Sugar 3-0 juzi, na kama Simba wakienda na rhythm ile wakicheza mchezo ule waliocheza dhidi ya Mtibwa, matumaini makubwa ya kupata point kama ni unaweza kusema 70 kwa asilimia 70 kwa 30. Tulisema Jumamosi iliyopita kwamba Simba tatizo lao mechi zilizopita ilikuwa ni mfumo ambao kocha anautumia, na naona walirekebisha kidogo mechi iliyopita, kwa maana walicheza na striker wawili, waliweza kabisa kuwa stretch Mtibwa Sugar, Boko, Kagere. Inamaanisha opponent anakuwa na muda mwingi sana wa kudefend kuliko kushambulia. Na kwa hiyo kama atacheza na pattern ile ile kidogo anaweza kuwapa tabu Lipuli, lakini vile vile Lipuli ni hatari kwenye mipira ya kutenga. Walionyesha hapa dhidi ya Yanga, waliscore goal la kusawazisha, lakini vile vile mpira ile goal mpira ambao ulienda kwa gonga post, baadaye linesman akarudi kwamba ni corner kick. Zote zitoka kwenye set piece. Kwa hiyo si mechi rahisi pia kwa Simba. Yeah.
Amiri,
Kweli si mechi rahisi kwa Simba. Kabla nani, wakati tunaangalia hapa na mashabiki wale wa kule Iringa wakawa wanaizungumzia mechi ya namna gani ambavyo wao wanaiona. Kwa kifupi ni mechi ngumu kama alivyotangulia kusema mwenzangu, lakini nafasi kubwa bado inabaki kwa Simba, kwa maana kwamba namna timu yao ni timu ambayo imeimarika katika kila idara, timu nzuri ukilinganisha na Lipuli, ingawa katika mpira wa miguu vitu hivyo huwa havina nafasi, kwa sababu unaweza ukaenda ukaona kuna matumaini unafanya vizuri, matokeo yake wakaenda watu wakakusurprise ukapoteza mechi, na Kitachokuja kutokea baadaye ni kuibua malalamiko ambayo hayana msingi. Lipuli ukiangalia katika mechi za msimu uliopita, mechi zote mbili nyumbani na ugenini walipata sare, lakini Lipuli hii ya sasa hivi mechi ya kwanza imepigwa goli 4. Kwa hiyo kuna utofauti wa Lipuli. Lakini Simba nayo ni timu ambayo mechi moja inafanya vizuri, ya mwisho hapa imefanya vizuri, sijui itakuwaje, lakini naamini kwamba wenyewe kocha amesema kwamba sasa wameimarika, wako vizuri, wachezaji wao wana ari ya ushindi, na mashabiki wanasema timu yao gari ilishashika moto, limeshawaka moto, kwa maana kwamba wako njia moja kuelekea katika nafasi ya ubingwa, na tayari washapiga hesabu ya zile point kwamba tukishinda hizi, tukishinda hizi. Naamini nafasi ambayo Lipuli ya kuitumia kwa ajili ya kuapprove Simba kwamba bana, imani yenu sio sahihi.
Rama tu.
Ni kweli mimi binafsi naipa nafasi Simba ya kushinda zaidi kulingana na matokeo yake hivi karibuni, lakini sio mechi rahisi kwa sababu katika mechi tano zilizopita kama unavyosema Simba alishinda 4-0, nyuma yake alishinda 3-1. Zilizopita zote ni sare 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 sare. Lakini ikumbukwe kwamba zinakutana timu ambazo moja ndio inaongoza kwa kufunga magoli mengi, Simba ana goli 45. Nyingine ndio inayofuatia katika ligi nzima, yani wanaofuatia kwa kufunga sio Yanga sio nani, ni Lipuli wana goli 29. Lipuli na Azam wana goli 29, Simba ana goli 45. Lakini hivi karibuni Simba ilikuwa ikiwakwaza zaidi kwenye mifumo ya kucheza na kocha, kwa sababu timu yoyote ile ili ifanikiwe kwa mfumo wote, iwe 4-4-2, iwe 4-3-2-1, iwe mfumo wote 4-3-3, kuna vitu vitatu. Kwanza kujituma kwa kila mchezaji. Pili, nidhamu, kwa maana kwamba kama mkiamua wenzako akipanda wewe upande hivyo, urudi hivi, utoe pasi hivi, lazima uzingatie. Lakini la tatu, aina ya wachezaji unaowatumia. Sasa kocha Vandenbroeck hivi karibuni alikuwa akishinda kwa shida shida na watu walikuwa wakizungumza sana. Ni kwamba kwa mfano mechi dhidi ya Polisi walioshinda 2-1, wachezaji aliowapanga katika mechi iliyofuatia dhidi ya JKT alianza na kikosi chenye wachezaji tofauti 6. Ilivyokuja na Mtibwa kabadilisha wachezaji 7. Kwa hiyo wale walioanza siku zile waliokuja mechi na JKT kuja na Mtibwa kabadilisha wachezaji 7. Lakini kichombeba pia amekuja na mfumo mwingine. Sasa anatumia 4-4-2 kwa sababu mechi za karibuni alikuwa akitumia 4-3-2-1 kwa kuanza na mshambuliaji mmoja. Lakini sasa anaanza na washambuliaji wawili kwa maana ya Boko na Kagere. Na alafu inafanya wana flow zaidi. Kwenye mechi na Mtibwa walimiliki mpira sana, asilimia karibu 56, walipiga mashuti 13. Katika hiyo 13, 8 on target dhidi ya mawili tu ya Mtibwa. Lakini pia siku hiyo wachezaji walijituma sana kwa sababu inathibitishwa na idadi ya faulo. Simba pamoja na kumiliki sana ndo aliongozwa kwa kucheza faulo, alicheza faulo 26 kuonyesha kwamba kila waliponyang'anywa mpira walikuwa wakali zaidi. Lakini sasa wanaenda kucheza leo na kina Saliboko katika uwanja ambao ni tofauti na wa Morogoro, kwa sababu wamekuta ule uwanja wa Jamhuri ndio umetoka kufanya marekebisho, ulikuwa mzuri sana kwa Simba, walikuwa na flow siku ile na kujituma kwao na kupasiana kwao. Sasa wanaenda kwenye uwanja wa Samora, Samora uko tofauti kidogo na wa Morogoro. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, na kocha ameshaanza kuzungumza habari ya mvua, bila shaka amejipanga achezeje. Unapocheza kwenye picha ambayo uridhiki nayo sana na kuna kamvua, maana yake mpira unaweza usitambae sana chini, huo wa kurushiana juu. Kwa hiyo hili linafanya kwa wenyeji Lipuli wanaweza kana advantage wanaojua zaidi, mechi inakuwa 50-50, japokuwa Simba kwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda kwao.
Shukuru sana Bwana Ramadhani Mbwaduke. Nas, mechi ya tatu leo ni kati ya Yanga na Tanzania Prisons. Yanga watajaribu kuifunga Prison mara ya tatu mfululizo. Ili linawezekanaje kwa timu ya ushindani ya ligi kuu kufungwa na timu moja mara tatu mfululizo?
Inawezekana kwa rhythm walionao Yanga hivi sasa, na Yanga wameimprove sana katika mechi ambazo wamecheza kama 4-5 za mwisho hapa. Morrison ameleta kitu cha tofauti sana Yanga, ameleta speed, ana attack vizuri na creativity hapo ya ushambuliaji. Kwa hiyo inawezekana, na nawapa Yanga nafasi kubwa kwa kupata ushindi dhidi ya Tanzania Prison leo. Ingawa si mechi rahisi sana. Unaweza kupima kwenye scale, ina scale inaangukia upande wa pili, ila lolote linaweza kutokea kwenye dakika 90. Prison sio timu mbaya vile vile, wana kwa chini ya Adolf Richard wali prove wakati ligi inaanza, wali prove kuwa ni timu ngumu sana kufungika mpaka walipokuja kufungwa na Yanga Iringa kule. Kwa hiyo tutarajie mechi ambayo ni ya ushindani, lakini Yanga wana chance kubwa zaidi kiufundi kuliko Tanzania Prisons.
Amiri?
Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kwenye ligi msimu huu kuifunga Prisons, kwa sababu Prisons kama unakumbuka kabla ya mechi yao na Yanga pale uwanja wa Samora alikuwa ni hawajapoteza mechi. Ilikuwa ni timu ambayo inaonekana haijapoteza mechi, lakini baada ya hatua ile ya mechi ya Yanga basi tena Prisons ikawa taratibu ule uimara wake ukaonekana kwamba sio haukuwa tena na nafasi. Kwa hiyo ni nafasi pekee kwa kocha wa Prisons Mohamed Richard Adolf kuthibitisha kwamba yeye ni mwalimu mzuri, na mechi ile ya kwanza ambao walifungwa na Yanga kule ilikuwa imetokea tu kama bahati mbaya, kwa sababu baada ya mechi ile Prisons walilalamika sana na namna gani kwamba mazingira ya uwanja na nini, lakini kwangu mimi naiona kwamba ni mechi itakuwa sio ya kawaida, itakuwa mechi nzuri. Prisons ina wachezaji wazuri na Yanga nao katika siku za karibuni ukiacha Morrison, Haruna ameleta kitu kingine kwenye Yanga. Inaonekana timu ambayo inacheza tofauti na kabla ya ujio wa kocha Luke. Kwa hiyo Yanga ambayo imekuwa ina mabadiliko, Yanga ambayo inacheza, Yanga ambayo sasa hivi ina vitu fulani ambavyo ni vya tofauti kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi naona mechi itakuwa nzuri na mashabiki
Utofauti wa Yanga ni nini, Amiri? Tofauti wake ni nini?
katika uchezaji kabla ya ujio wa mwalimu huyu wa Mbelgiji, Yanga ilikuwa hata ukienda uwanjani unakuwa wenyewe wanasema unakuwa na panado, huwezi kujua kwamba kipi kitatokea wakati wowote ule, kwa sababu unaweza mkaanza ndani ya muda mfupi, baadaye hali ikawa tofauti.
Hata sasa si ni hivyo hivyo tu.
Lakini sasa hivi hapana, lakini sasa hivi unaiona ni timu ambayo inacheza.
Mechi iliyopita Yanga matokeo yalikuwaje?
Nisikilize, ilikuwa kwa kawaida unaiona kwamba timu inacheza, lakini tofauti na kipindi cha nyuma.
Mechi iliyopita ya Yanga matokeo yalikuwaje?
1-1.
Sare, wametoka sare.
Sare ya goli la kuchomoa dakika ya 70 nao kwa jioni lolote lingeweza kutokea kwamba wangeweza hata kupigwa.
Sasa
Na mechi zilizotangulia wanashinda kwa bahati, wanapata magoli yao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuwa wanalipaki.
bahati hiyo unaizungumza.
Yaani nataka uniconvince mabadiliko ya Yanga, sikupingi. Yaani ni convince mimi mbishi na ambaye naamini Yanga haijabadilika.
Hapana, hata uchezaji wao unaona kabisa kwamba magoli yenyewe yanakuwa yanatafutwa.
Mabadiliko nayoona Yanga ni ya wachezaji tu. Amekuja wachezaji, amekuja Morrison kaondoka yule Sadney. Ukiangalia type yao ya wachezaji naona
Lakini timu inacheza inatafuta ushindi, tofauti na mwanzo unavyosema kwamba inabahatisha. Unaiona inacheza, unaona kuna nafasi mipira inatengenezwa na nini, unaona.
asa matokeo mbona hayaendani na neno unatafuta ushindi. Yaani sikukatalii, lakini matokeo ya ambayo Yanga anapata uwanjani hayaendani na hayo mabadiliko yanayozungumzwa. Kwani Yanga anafurahia nini kwa sasa?
Mabadiliko, naweza kusema mabadiliko ya Yanga yapo zaidi kwenye ushambuliaji, kwenye idara yao ya ushambuliaji imeimarika na idara ya kiungo.
Kwenye kufunga?
Shida kidogo ipo.
Maana tangu amerudi Yanga ushindi mzuri amepata ni magoli 3 aliifunga Singida, timu ambayo ishafungwa magoli 4.
Hapana, unaweza ukafunga goli moja, lakini namna unavyo attack, namna unavyotafuta magoli ni tofauti na ilivyokuwa ile first round.
Yanga wameendelea kupoteza mechi kama walivyokuwa wanapoteza huko nyuma. Wameendelea kushinda kwa tabu kama walivyokuwa wanashinda huko nyuma.
Si sana, kwa maana walikuwa na mfululizo wa ushindi hapa, ukiondoa draw ya juzi ya 1-1 walikuwa
Mechi ngapi mfululizo? Mechi ngapi?
4.
Mechi ambazo wamezipoteza zilikuwa zile za mwanzo ambazo ndio alikuwa mwalimu ameingia, walipoteza na Azam moja
4.
Mbili, sio yani mbili ni
wapo, sawa,
Walicheza
nyingi.
walipoteza na Azam na Kagera.
Azam na Kagera.
Mahmudu.
Basi baada ya hapo timu imeanza kucheza vizuri.
Anyway, nije kwako rasmi Rama, unaona ulikuwa na hamu ya kuzungumza. Tunaambiwa Yanga imebadilika. Imebadilikaje? Mbona tunaona ni ile ile tu.
Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City, Yanga wamemiliki mpira, hamna timu yote imewahi kumiliki 64% dhidi ya 36. Hiyo pia ni mabadiliko. Yanga hawajawahi kumiliki mpira.
Wakati mwingine kumiliki mpira inaweza mpinzani amekususia mpira, mipango yake itimie uwanjani.
Sikiliza, inawezekana. Sasa wewe unavyouliza ndo hapa najaribu, unasema imebadilika nini? Possession, wakiamua kuumiliki wanaumiliki kweli kweli. Lakini Yanga pia ina uwezo ikashinda goli moja kipindi cha kwanza ikaulinda.
Mpira magoli bwana.
Isipokuwa sasa Yanga wana tatizo moja ambalo bila shaka leo wabadilike. Wakiendelea na tatizo hilo itawasumbua. Nilisema last week, Yanga wanacheza kama vile Mike Iron Tyson. Wao wanataka kukupiga knockout within 3 rounds. Ukivuka hapo unaweza ukamkalisha usare. Yaani Yanga kipindi cha kwanza wanakuwa wazuri sana, kipindi cha pili wanapotea. Na mpira unatakiwa uwe muda wote dakika 90 uwe vizuri.
Na hayo unayoyazungumza uliyazungumza kuelekea kwenye mchezo wao waliokwenda kutoa draw, na ni kweli wa watu walivyowavusha pale matokeo yakawa kama walivyosema.
Lakini ngoja kuongeze kingine. Yanga pia wako very aggressive hivi karibuni. Yanga watu hawajui tu, ni miongoni mwa teams zinaongoza pia.
Mimi naona Yanga, mimi naona kiukweli mimi nasi to be honest, Yanga mimi naona nasifiwa tu.
Na hii ni kwa sababu hiyo timu inapendwa sana.
Kuna changes.
Mamudu, sikiliza.
Kwa sababu yani mimi sioni.
Takwimu hazidanganyi.
Yani naona bado wanasotea ushindi uwanjani.
Mamudu. Takwimu hazidanganyi. Yanga mpaka hapa ndio timu iliyocheza mechi chache kuliko zote, imecheza mechi 19. Yanga ya tatu kwenye msimamo, inaongoza.
Wamedrop pointi nyingi pia katika mbio za ubingwa pale.
Mamudu, sasa mbona hutaki nikupe takwimu na nikatiza?
Takwimu mimi nazozijua mimi ni kwamba ukiwaweka pale farasi watatu Simba, Yanga na Azam, sawa bwana, kama kila mtu atashinda mechi zake, end of the day Simba atakuwa bingwa, wa pili atakuwa Azam, wa tatu atakuwa Yanga.
Ligi Mamudu, ligi ni marathon.
Ndio maana nimesema kama, kwa kujua ni marathon.
Sawa, ligi sawa.
Yani mimi tuseme Yanga imebadilika. Tukisema tusiwadanganye watu Yanga imebadilika bwana.
Inawezekana uko sahihi, lakini ni build up, wako katika process ya kukua kuelekea kuliko kuzuri.
Tuonekana si wote wapenzi wa Yanga hapa.
Hicho unachokisema pengine inaweza ikawa sawa.
Nasi
Lakini nakwambia tu mechi ya leo.
ngoja kwanza. Mimi huyu ngoja nitarudia kwanza baadaye. Nasongelia, hebu mimi nishawishini Yanga imebadilika. Sioni mimi tofauti kwa sababu hizo mtaalamu wetu wa takwimu anatuambia Yanga ilikuwa inashambulia zaidi na kucreate nafasi zaidi wakati wa Mwinyi Zahera kuliko sasa.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakati wa Zahera Yanga alikuwa na shot on target sijui ngapi. Sasa hivi shot on target zimepungua.
18
Mpira unachezwa wa shule shule tu, kampa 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 pale pale. Mtu anatambaa juu ya mpira yuko pale pale. Watu wanataka kuona nyavu zinatikisika kwa wingi. Wanataka kuona Yanga anakuwa mshindani wa ubingwa kuliko haya mnayowahadaa. Haya mnayowahadaa watu wa Yanga matokeo yake wanakuwa wanajiona wao wakubwa, kumbe bado timu inashinda 2-1.
Yanga ni mshindani wale.
Timu inashinda mpira, inaomba mpira uishe, ushindi gani sasa?
Yanga ni mshindani wa title.
How? Uliona mechi ya Simba na Mtibwa?
Yanga wana mechi mbili mkononi. Wakishinda wanafikisha point 44 sawa na Azam, na mechi zilizobaki ni
na Azam ya pili.
Na magoli
17. Mechi zilizobaki ni 17. Ni mechi nyingi. Unajua
alionayo Azam na Yanga,
24 Yanga.
hata Coastal Union
Yanga ana
magoli
bado ni mshindani.
24.
ambayo Yanga anayo ukilinganisha na Azam,
Kwa mechi 17 ni nyingi.
Bin Zubeiry, mabadiliko unaotaka wewe, mabadiliko sio lazima mabadiliko sawa, mabadiliko sio mabadiliko huwa unajua unapozungumzia mabadiliko haiwezi kuwa mabadiliko labda kwa ujumla hivi, sio kwa mabadiliko yanakwenda katika mfumo kidogo tu kwamba bana hatua fulani ilivyokuwa tofauti na sasa.
sio nayataka mimi hapana. Mabadiliko ya kimpira tunayazungumzia improvement. Basi isizungumzwe kwa kiwango hicho.
Nao ni hatua pia mabadiliko.
Mimi siwakatalii ndugu zangu, ila isizungumzwe kwa kiwango hicho, maana the way mnavyozungumza as if sababu toka amekuja huyu mwalimu kishapigwa mechi mbili.
Umeona? Ni sahihi, huko sahihi.
Na kwa ujumla kwenye msimu huu Yanga amefunga mechi ngapi?
Tatu.
Tano.
Amefunga mechi 5. Sasa hebu angalia, walimu wawili wamefungwa mechi 3, yeye mmoja kafungwa 2.
Afungwa mechi 5, ametoa draw 3. Hapana, kuna improvement kwa kweli. Kuna improvement.
Tuachane na hili.
Ha?
Ramadhani Mbwaduke.
Kwa hiyo mechi ya leo iliyopita, unajua Yanga na Tanzania Prisons, kwa hesabu zangu mimi, kwa nilivyoangalia takwimu mimi hizo chache, ni kwamba ndo walikuwa wanaongoza kucheza faulo nyingi katika game yao. Mechi iliyopita Yanga wakimiliki asilimia 51, Prisons 49. Lakini faulo walicheza 42 overall, kwa sababu kila mmoja ilicheza faulo 21. Lakini mechi iliyopita Yanga dhidi ya Mbeya City, Yanga walicheza faulo 25, Mbeya City walicheza faulo 23. Kwa hiyo wakawa na faulo 48 katika mechi moja. Kwa hiyo ina maana zinakutana timu ambazo ziko aggressive, na leo kuna kila dalili kwamba kwa sababu Richard siku zote akitaka matokeo wachezaji wake huwa wana uwezo wa kuvaana mwilini. Kwa hiyo ule mchezo ule wa kina Morrison kupita juu ya mpira inawezekana leo usiwepo, badala yake tukaona kadi za kutosha kwa sababu wanavaana mwilini. Yanga wamethibitisha dhidi ya Mbeya City na kuambia wamecheza faulo 25 katika mechi moja. Mbeya City 23, jumla 48. Wanakutana watu sasa wa kuvaana mwilini pindi inapobidi. Lakini Tanzania Prisons ndio timu ambayo inaongoza kwa sare mpaka dakika hii ina sare 10, timu zinazofuata zina sare 7-7. Tatizo lao ni kwamba wanao uwezo wa kuzuia wasifungwe, lakini kwenye kushinda inawasumbua. Kwa hiyo leo wana kazi ya ziada kina Jumanne Elfadhili na wenzake kina Mkandara katika kutengeneza nafasi dhidi ya Yanga. Lakini kama unachosema ni kweli, Yanga hivi karibuni kwenye ku create chance na kufika golini wamepunguza, inabidi waongeze kwa sababu hizo mechi unazosema za nyuma ni kweli. Haina maana mimi sibishanagi na takwimu. Mechi dhidi ya Ruvu Shooting Yanga walipiga shuti 18, 9 on target. Mechi dhidi ya Mbao Yanga walipiga shuti 8 on target, nyingine 10 off target, mashuti 18. Kwa hiyo hivi karibuni wamepunguza, lakini wanamiliki zaidi mpira.
Sawa basi, naomba na mimi niwakubalieni Yanga imebadilika.
Ni mchakato wa kukuza timu.
Amili, nimekubali Yanga imebadilika.
Kwa kupiga mbele au mabadiliko inawezekana kuna mtu anaweza akasema bwana timu imebadilika kwa kupiga mbele.
Ebana, wakati waamuzi au marefa wakipigiwa kelele juu ya uwezeshaji wao zaidi wakilaumiwa kwamba uwezo wao mdogo, vipi kuhusu uwezo wa viongozi wa bodi ya ligi hapa Tanzania kulingana na maamuzi yao wanayotoa?
Uwezo wao tunaweza tukaurate vipi sasa? Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu waliofanya makosa makubwa kama refa wa mechi ya Simba na Polisi hajaadhibiwa hadi leo, lakini Abubakar Mturo alicheza mechi ya Yanga na Lipuli Februari 5 amefungiwa miezi 3. Refa aliwanyima bao Azam kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, mnalikumbuka lile, hajaguswa. Lakini Kasimu Mpanga aliyewanyima bao Simba dhidi ya JKT Tanzania, unakumbuka ile offside ya Fraga, amefungiwa miezi 3.
Afraha.
Makocha Itimana Thierry wa Namungo, Luki Meli wa Yanga na wasemaji Haji Manara na Antonio Nugaz wa Yanga wamepelekwa kamati ya nidhamu ya TFF, lakini Hassan Bumbuli aliyeagiza mtendaji wa bodi ya ligi kapimwe akili hajazungumziwa mpaka sasa. Beki wa Azam Agrey Morris amepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la kugoma kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kosa kama hilo lilifanywa na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck hajazungumzwa mpaka sasa. Haya ni machache kati ya mengi, yani kuna vitu fulani unaviona kama havijakaa sawa sawa, na hawa nao tunawarate vipi nasi? Na uzuri wewe ni editor, hizi taarifa zinapita kwako za michezo kila siku. Labda off yako lini?
Hapana, si
Off yako lini?
Off Jumapili na Jumatatu.
off yangu ni Jumapili, ya Jumapili na Jumatatu.
Jumapili, Ijumaa. Kwa wingi sana na hizi taarifa za wiki zinakupitia, unajua, unaona maamuzi ambayo na wewe mwenyewe unafanya.
Yapo, lakini saa ingine unaweza ukashindwa kuyajaji kwa sababu yawezekana mengi hayo maamuzi yanategemea ripoti za makamisa wa mchezo. Kama hawakupeleka hiyo ripoti, mara nyingi viongozi nao maybe wanashindwa kujaji.
Refa gani alichezesha mechi kati ya ilikuwa ni Simba na ile Simba na Polisi Tanzania, alikuwa ni Hasma Bena,
Mimi nimemsahau.
ile offside ya John Bocco ile paka kila mtu akasema
Yeah.
Sikumbuki alikuwa refa nani.
alikuwa ni Hasma Bena.
Nadhani Hans Mabena. I'm not sure. Tusije tukamhukumu kwa sababu hatukumbuki ni nani.
Anyway, sijui, lakini refa ile mechi kweli anaachwaje? Anaachajwe? Alafu wanaoadhibiwa, ukiangalia makosa waliofanya, sababu ni offside. Ukiangalia unasema ni zile offside.
Ndio tunasema ripoti ilikuwaje? Maybe hakupeleka ripoti. Sasa wale wanashindwa namna ya kuanza kujadili, tunachukuaje hatua, tunaanzia wapi? Maybe kitu cha namna hiyo. Hatukuelewa, si huku hatuwezi kujaji, hatujui ni kitu gani kimetokea.
Amiri.
Kwanza Bin Zubeiry kwenye nani mwanzo ulisema viongozi wa bodi ya ligi. Labda niweke sawa, kuna ambao wanafanya ile ni ile kamati ya saa 72.
Ndio. Kamati ya usimamizi. Anyway, kamati ya usimamizi, kamati ya saa 72.
Kamati ya uendeshaji hiyo ambayo sasa wakati mwingine sio ina watu mchanganyiko wakiwemo wadhamini.
Na wenyewe tunawarate vipi kwa maamuzi yao?
Kwanza nikwambie wakiwemo wadhamini, na mdhamini mara nyingi huwa hapendi kitu chake kiharibike. Huwa anataka kitu kifanikiwe, kitu kiwe kizuri. Kwa hiyo kwenye uamuzi mara nyingi maamuzi kama haya utakavyoona pale zinakwenda yanategemea zaidi kanuni. Kanuni zinasemaje, wanaegemea kwenye kanuni. Ukiona pale mtu fulani kafungiwa watasema kanuni fulani, kanuni fulani, kanuni. Kwa hiyo nategemea zaidi kwenye kanuni. Lakini licha ya kanuni kuna kitu kizuri amekizungumza kwamba wakati mwingine kuna kuwa na zile ripoti zinasemaje. Lakini zipo baadhi ya mechi sisi tunaziona kama kishabiki. Wakati mwingine baadhi ya vitu sisi tunaviona kishabiki kwamba ile ni offside, ile si nini, mwamuzi kafanya hivi. Wanapokaa wale, moja ya vitu vyao wakati mwingine wanakuwa wanatumia ushahidi wa video. Wanajiridhisha wao. Lakini
Kwa samani kidogo. Kwa ushahidi wa video ulionyesha kwamba John Bocco hakuwa offside wakati anawafunga Polisi Tanzania.
sitaki kusema hiyo kwamba sitaki kulizungumzia kama uliwaonyesha hivyo, lakini ni imani yangu kwamba pengine wamekaa kitaalamu, wamekaa na waamuzi, wameliangalia vizuri. Kwa hiyo wanakuja na uamuzi kwamba bwana hili
Ndio walivyokaa wakaona kwamba yule mwamuzi mechi na Mtibwa alikuwa sahihi kuacha faulo likaenda likafunga, akuacha faulo hiyo advantage, watu wakatumia advantage kufunga afa akarudisha faulo.
sasa yanaweza yakawa mawili, inaweza yakawa mawili, ama bado hiyo ripoti haijanani, kwa sababu iko issue mfano hapa ilitokea ya Hassan Kessy haijawahi hata kujadiliwa ya muda mrefu nyuma. Kwa hiyo inawezekana hiyo ripoti haijawafikia ama wameiweka pending tu kawaida kwamba itakuja kujadiliwa siku nyingine, kwa sababu ule uamuzi wa saa 72 unategemea na zile taarifa ambazo mnazo kwa wakati huo. Kwa hiyo hatuwezi moja kwa moja kusema Bin Zubeiry kwamba bwana kwa hili ni kwa sababu ya kitu fulani, hapana. Labda sasa kwa sababu tena ili ilikuwa vizuri hapa, ulikuwa na mtendaji mkuu wa TFF, ilikuwa sehemu yake sahihi kwamba bwana mtendaji mkuu wa TFF kuna hili na hili na hili.
Hapa alikuja kuongelea masuala ya national team tu.
Nafikiri ilikuwa sehemu nzuri, lakini bahati mbaya sasa nafikiri wao kwa kupitia kipindi hichi wameona udhaifu huo kwamba pengine wakati wanapotoa taarifa zao sasa kwamba bana kuna maeneo fulani yanakuwa haitoki taarifa sahihi ambayo labda wadau wa mpira wanayafikiria kwamba Umezungumza kwamba kuna magoli ambayo yani yalileta utata, lakini taarifa zilizokuja kutolewa haikutolewa ufafanuzi maeneo hayo ni kwa sababu gani. Kwa hiyo wanasema kama ni la kikanuni au
Ulikuwepo siku Masud Lihenyo wa Azam TV anasema kwa bahati mbaya tumeshindwa kuzungumza hapa na kocha wa Simba amekataa kuzungumza. Ulikuwa unaangalia ile mechi kwenye TV eh?
naam. Naam.
Lakini hajaguswa.
Ndio nasema kanuni nasemaje?
Au kuna ma special watu, kuna ma special one kwenye ligi yetu, labda tuambiwe basi kuna watu untouchable, labda tujue.
Hapana, hapana, sidhani. Nasema wakati mwingine ndio inawezekana hiyo taarifa bwana mtangazaji kaizungumza vizuri, wao ipo katika ripoti ya kamishna wa mchezo, ipo katika ripoti ya mwamuzi kwamba bwana kulikuwa kuna tatizo hili na hili lilijitokeza. Sidhani kama wakati mwingine anaweza akawa anafanyia kazi kitu ambacho hakipo katika maandishi. Mimi ndio mtazamo wangu.
Unajua wakati mwingine kwa mfano unapozungumza kwamba mtendaji mkuu wa TFF ana mamlaka yake, hawezi akaja akamwelekeza referee kuchezesha pale as long as kuna kamati ya waamuzi imempitisha. Mwisho wa siku ndio maana viongozi lazima wakae wachukue hizi hatua. Hasa katika hii kamati ya usimamizi wa ligi, yeye kule haingii, analetewa taarifa. Na wakati mwingine na wao pia kama wasimamizi wakuu wa mpira, kamati ya utendaji ya TFF ndio wana maamuzi ya jumla kwenye mustakabali wa mpira wa nchi hii. Au
Sijakupata vizuri.
Rama,
Kiukweli hatuna haja ya kupepesa sana. Kuna maeneo yako sawa sawa, japo jitihada zinafanyika, kwa sababu hivi karibuni kwa mfano hizi ruling walizozitoa kwa matukio mbalimbali wanastahili pongezi kwa sababu wamebadilika. Siku za nyuma ilikuwa inachukua muda mrefu sana, wakati mwingine mpaka mwezi. Yaani tukio kwa mfano la Januari 4 mechi ya Simba Yanga, baadhi ya matukio yaliyotokea yamekuja kutolewa ruling karibu mwezi baada ya mechi.
mpaka leo bado
Kwa hiyo matukio kunakuta kuna baadhi ya watu wanaendelea kutumika kuonekana uwanjani wakati walifanya makosa ambayo hakupaswa wawe uwanjani au vinginevyo. Kwa hiyo hivi karibuni walichokifanya, kwa sababu kuna matukio mpaka ya tarehe 7 mwezi wa pili yametolewa maamuzi, ni jambo la kupongeza. Lakini tuseme kwamba wanaendelea kukua nao, tusiache kusema ukweli kwamba na wao kuna maeneo wanakosea. Unajua maamuzi yalivyo na kanuni, kuna kitu inaitwa precedence. Kama umemfanyia huyu alifanya kosa hili ukamwadhibu hivi, inaleta maswali kama kuna mtu mwingine amefanya kosa hilo hilo afu inaadhibiwa vingine. Hilo moja. Lakini la pili, tunazungumza habari ya ripoti. Ripoti, kanuni ziko wazi. Kuna watu wanaitwa makamishna, kuna kanuni za kudhibiti makamishna zipo. Kuhusu waamuzi kuna kanuni za udhibiti wa waamuzi. Kuhusu viongozi kuna kanuni za udhibiti wa viongozi. Kuhusu wachezaji kuna kanuni za udhibiti kuhusu wachezaji. Hamna aliyeachwa kwenye kanuni. Labda bodi yenyewe sasa TPL nini, bodi ya ligi, labda yenyewe inaonekana kama supreme kwa sababu kuna makosa wanakosea kweli viongozi. Let me give an ngoja nikupe mfano. Tarehe 4 Disemba kuna ofisa mmoja wa bodi ya ligi anaitwa Joel alikosea ratiba. Yaani mechi ilikuwa ya saa 1 kufanya sijui saa 10, saa 10, saa 1. Huyu mtu alifungiwa. Tena mwenyekiti ametangazwa miezi miwili alisimamishwa kazi kwa kosa hilo la kusahau ratiba. Siku chache baadaye mwenyekiti mwenyewe wa bodi ana admit kwenye public ameisahau timu, wameisahau timu katika kuipanga, inaitwa Young Africans iliyoanzishwa mwaka 1935. Wameisahau kwenye ratiba ya ligi. Amesema mwenyewe hakuna
ambayo haijawahi kuwa missed kwenye ligi hii tangu mifumo hiyo ya enzi hizo.
kabisa. Yaani hapa nataka kuonyesha kwamba kuna makosa pia kibinadamu ambayo huwa yanaadhibiwa na kanuni. Sasa wakati mwingine walio kwenye bodi wakati mwingine ni kama super, yani nasema kwamba wako kama juu ya, kwa sababu adhabu gani aliipata kwa kusema hivyo? Sana sana alisema tunaomba radhi, ambao ni ungwana, ni kweli. Lakini je, kanuni zinaruhusu kwamba ukiomba radhi yameisha? Mwenyekiti wa bodi ya ligi, unasahau timu iliyoanzishwa mwaka 1935. Of all the teams, Yanga imesahauliwa kwenye ratiba. Anasema sio ya pembeni pembeni, bingwa wa kihistoria, vyote utakavyosema.
Bingwa wa kihistoria unamsahau, alafu unaikumbuka Lipuli ya Iringa.
Umeona eh? Sasa kwa hiyo hapo ninachotaka kusema ni kwamba haya, kuna mtu amekosea offside, amefungiwa miaka 3. Of course kuna mengine ya kiteknikali, sio lazima vile wale watu waliopo kwenye zile kamati wanapojadili yote ya ndani yaweke kwenye public. Mengine wanayajua zaidi na ni haki yao katika kufanya maamuzi, kwa sababu sio mtu mmoja na dhamira yao ni njema kwa ajili ya kuifanya brand yetu, chapa ya ligi yetu iendelee kuwa nzuri. Bila shaka wana dhamira nzuri. Lakini sasa kwenye public kuna mengine anatenza tenza maswali. Huyu offside miaka 3. Lakini kanuni zinasema miezi 3 mpaka miaka 3. Imekuwa opted miaka 3. Huyu mwingine hajaadhibiwa kabisa.
Na ukizitazama unaona offside hii unaweza ukasema kwamba huyu kidogo kibinadamu, lakini hii haina ubinadamu.
Ndio hicho ninachosema. Lakini mwisho wa siku pia turudi tena pale pale.
Ndio.
Wao pia sio VAR, sio mashine, nao pia binadamu vile vile. Kwa wanapokosea waamuzi wakati mwingine, anapokosa striker kufunga, anapokosea kipa kudaka mpira anahangaika nao mpaka unaonekana kama umevuka, na wao nao wakiwa binadamu mengine pia wanakosea.
Tuwaombee tu waendelee kuimprove kwa sababu kuonyesha onyesha vidole sana tunawachanganya, lakini ni vyema kuwakumbusha tekeleza wajibu wao kwa sababu ligi yetu ni kubwa sana. Kwa taarifa, katika ukanda huu wa East Africa, yani Afrika Mashariki na Kati, sio tu East Africa, Afrika Mashariki na Kati.
Naam, Ramadhani Mbwaduke, naomba uwe mzungumzaji wa mwisho siku hii ya leo katika Sports AM.
Ligi iliyo bora ni ya Tanzania. Sawa.
Nakushukuru sana, umetema kama ni madini kama ni sumu za kutosha.
Haya.
Bwana, karibu sana. Tulikumisi wiki iliyopita, sijui ulikuwa wapi mshikaji wangu. Wala tukijaliwa kesho bwana tutakutana tena kwa Sports AM nyingine bila ile ile.